Ati wewe rais unaomba msamaha watu wa Northern Kenya. Msamaha ya nini? Ambia Duale amuke mahali ameketi, aombe watu wa Northern Kenya msamaha, kwa sababu hao ndio wamefikisha Northern Kenya hapo mpaka wananchi hata wajui maji ni nini, wanatembelea ngamia, wanatembelea punda, eh? Waambie waliuliza walipeleka mali ya Northern Kenya wapi? Ama ndio wanajenga huku Eastleigh, ndio wanajenga mali pale kwengine, eh? Kuna msamaha gani unaomba hapo? Wewe unastahili uombe msamaha ya sisi wananchi vile mmepeleka wananchi mbio na hii mambo ya kodi, eh? Mambo ya tax ni mingi, eh? Wacheni mambo yenu ya kiburi. Ambia Duale amke na wale vibaraka zake, eh? Au aseme ameomba msamaha, lakini wewe huwezi ukaomba msamaha huko Northern Kenya. Labda sasa unaomba kwa sababu ya hiari yako, unataka kura huko. Yes, and that is how it is. Sasa tuambieni nyinyi wananchi mnasema ni two term. Tuambieni sasa kama hii sio serikali jeuli. Kwa sababu ukiangalia watu wa Laikipia ama wananchi wa Laikipia na Wakenya wote wanasema quarantine isiletwe Laikipia ama Kenya yetu kwa sababu ya Ebola. Lakini saa hii kumewekwa wanajeshi walinde mahali hiyo quarantine inajengwa. Na saa hiyo kesi iko kotini na koti imesimamisha ujenzi wa hiyo quarantine. My friend, sasa ni gani ya watumii sheria ama ni wagani hawafuati sheria? Ni wananchi ama ni serikali yenyewe? Kusema ukweli, kwa sababu hawa watu ni kama wanataka 2027 tusiwe na uchaguzi. 2027 sioni kukiwa uchaguzi. Wanataka walete hii pandemic na hawezi wakatoboa kutulinda na hii Ebola. Kama wanashindwa na malaria, ni Ebola wataweza? Ai, ai, ai.
Ability
Hebu sikieni. Hebu sikieni.
And invest in the infrastructure needed to unlock premium export markets across Africa, the Middle East.
Wewe rais, wacha nikwambie. Tuambie ile kitu yenye inatusaidia. Hii mambo yote ilikuwa siasa. Huko Wajir ilikuwa siasa. Madaraka Day ya 2026 June ilikuwa tu ni campaign tu, ni siasa tu. Hakuna kitu yenye ulikuwa unatuambia hapo. Sasa hata barabara ya Modogashe, Kotulo, sijui iende wapi, iende Samatar, ulirudisha ya nini? Kama ulizindua barabara na tayari kama ishatengenezwa, we ni sawa, nyamaza na hiyo. Sasa hiyo yote ilikuwa tu ni siasa tu. Hiyo yote ilikuwa ni siasa. Kuna kitu unatuambia? Tuambie vile Kenya sasa sisi wananchi wa kawaida tunaumia. Lakini si ati unakuja kutuambia mambo ya Kotulo, kitu yenye ulimaliza kitambo na ID, ID za takataka na zingine watu wengine hawapati. Sasa rais kazi yake ni kwenda huko Wajir wakati wa madaraka, anasema ati lazima katiba ifuatwe, ati kulinganisha ama kuwatoshanisha Wakenya wote. Lakini on the other hand, wewe rais, kazi ni kueneza chuki na ukabila, kuchukia jamii moja. Hiyo ni kitu yenye haitawahi tutoka kwa kichwa. Ati sasa unasema mambo ya ID na ili hali kuna mahali kaunti zingine hazipatiwi ID. Wacha kutuambia mambo ya ajira, kwa sababu ajira tunajua hiyo, hao ndio umewapatia ID nyingi za kukupigia kura 2027. Sasa wacha kuongelea ati mambo ya, kwa sababu nasikia ni kama hapo ndio sasa tunaelekea kuuliza hao watu walipatiwa ID namna gani, mkiwa na huyu jamaa wako anaitwa Aden Duale. Hiyo kitu hatuwezi tukasahau, na tunajua kura nyingi zitatoka huko kwa sababu mliwapatia ID kwa sababu ya kuangalia 2027. Wacha kutuambia ati 2025 Februari ndio ulianza ati kupatiana ID kwa sababu kila Mkenya lazima akae equally na yule mwingine. Hiyo tunajua yote ni ukora yenu. Cheni kutuambia hapo. Sisi Wakenya si wajinga, tunaelewa. Na? Na wacha tuwaambie nyinyi, Waganda hawatapiga kura Kenya hii. Watanzania hawatapiga kura Kenya hii. Wakongo hawatapiga kura Kenya hii. Tutapiga sisi Wakenya kwa sababu ni sisi tunaumia. Hata ukiangalia kazi, hawa Waganda wamekuja kunyanyasa watu, wananchi wa kawaida. Mimi mzaliwa wa Kenya. Wanakuja sasa ndio wanafanya kazi kila mahali. Watanzania wanafanya kazi kila mahali, Waburundi wanafanya kazi kila mahali. Hakuna sasa mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Nini mnataka kutuambia nyinyi? We are not fools, my friend.